Asubuhi na burudani zitaanza kurindima kuanzia saa 4 asubuhi katika uwanja Benjamin Mkapa. Maana yangu ni kwamba yoyote atakayeingia uwanjani kuanzia saa 4 asubuhi atakuta tayari uwanja fuka burudani, watu wanaanza kula ngoma za hapa na pale, na tuna ma DJ wa viwango vya juu mno, 5 stars DJs ambao kazi yao itakuwa ni kuwarusha na kuwaburudisha wanasimba. Yaani ukiingia uwanjani saa 4, saa 5 unakuta watu tayari wamesha vaibika, yaani watu tayari wameshapagawa kwa raha. Na nisisitize wanasimba kwa kuwaomba tujitahidini sana kuwahi, kwa sababu burudani ni za kutosha. Lakini ambao ningependa kuwaambia wanasimba ya kwamba yoyote ambaye hajamkatia tiketi mtoto wake basi asije naye uwanjani. Viti, tiketi zimeuzwa kulingana na viti. Maana yangu ni kwamba mtu mmoja kiti kimoja. Kwa hiyo kama ulikata tiketi moja, basi hiyo inakuruhusu wewe pekee kuja uwanjani. Kama ulitaka kuja na wanao ama mwanao, ulipaswa kumkatia tiketi. Mimi binafsi nimekata tiketi za watoto wangu, kwa hiyo tayari kuna siti zao uwanjani zinawasubiri kesho. Kwa hiyo kama mwanao hukumkatia tiketi, basi usije naye, kwa sababu kiti atakachokalia ni cha mtu ambaye tiketi. Kwa hiyo utapelekea huyo mtu asimame na baadaye zianze vita za hapa na pale. Kwa hiyo kama hujamnunulia mwanao tiketi, mwache akae nyumbani aangalie kwenye TV, njoo wewe peke yako. Au la, ukija na mwanao hakikisha unampakata kwa muda wote utakayekaa naye uwanjani mpaka tamasha litakapomalizika. Nichukue nafasi hii kuwaalika tiketi zao, niwaalike tayari wameshaanza kuwasili. Wale wa Mbeya wamewasili hii leo na wengine wako njiani wanakuja. Niwakaribishe kwenye Ubaya Ubwela Day.
Sawa sawa. Ahmed, tumeona ya nyota mpya ambaye mmemtambulisha leo, Moussa Camara tayari ameshajiunga na kikosi. Wanasimba wanatamani kufahamu pia kumhusu yeye.
Anaitwa Musa Pinpin Camara, mlinda mlango raia wa Guinea ambaye tumemtoa kunako klabu ya Horoya ya pale nchini Guinea. Ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 25, lakini anajua kudaka vibaya vibaya. Musa Kamara tumeridhishwa na ubora wake, tumeridhishwa na uzoefu wake, tumeridhishwa na commitment yake. Na kwa nini tumemchukua Musa Kamara? Kwa sababu tunahitaji ku strengthen, yani kuimarisha na kuboresha zaidi eneo la goalkeeping. Ubora aliokuwa nao Musa Kamara anakuja kusaidiana na kina Ali Salim Mtoro, Ali Salim pamoja na Abel Hussein na Aishi Salum Manula wanakuja kutengeneza ulinzi wa maana kwenye goalkeeping area na hatimaye tuwe salama.
Ali Salum.
Unapohitaji kupata mafanikio katika mashindano mbalimbali lazima uwe na magolikipa bora. Na ukimwangalia Musa Kamara ubora wake, ukimwangalia Ali ubora wake, ukimwangalia Abel ubora wake, ukimwangalia Aishi, ukimwangalia Ayubu, huwezi kujua nani kipa namba 1, nani kipa namba 2. Maana yake ni kwamba wao wenyewe hivi sasa kazi kubwa ya kumshawishi mwalimu ampe nani nafasi. Na ili ufanikiwe lazima uwe na internal communication, lazima uwe na internal competition. Mwanadamu akikosa ushindani analemaa. Sasa kwa kuleta makipa kama hawa, maana yake ni kwamba ndani kunakuwa kuna msuguano mkubwa, na wakati wanawania namba, Simba tunanufaika na ubora wao.
Sawa sawa, tumemwona Kibu Denis Prosper baada ya kuzunguka sana barani Ulaya, huko Amerika, hatimaye amerejea Tanzania.
Siku kama ya leo tulitegemea Simba Sports Club kurejea kwenye timu yake ipo, na wala hatukuwa na mashaka na hilo hata kidogo, kwa sababu alichokuwa akikifanya hakikuwa kitu sahihi hata kidogo. Kwa hiyo tulijua tu atakwenda, atagonga mwamba na atarudi Simba Sports Club. Waswahili wanasema mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Kwa hiyo kijana amerejea.
Unajua hata maana yake mwenda tezi na omo marejeo ngamani?
Okay. Maana yake nini?
Wewe unajua? Ni Kiswahili tu, hata mwenyewe sielewi sawa sawa. Lakini mwenda tezi na omo marejeo ngamani, sijui ina maana gani.
Sababu ya tuzo hiyo.
Nimepata tuzo ya Kiswahili bora mimi hapa, sijui taarifa mnayo eh? Hamjanioja alafu.
Sawa, tuendelee kusikia.
Kwa hiyo marejeo na ongo, marejeo na omo, mwenda tezi na omo marejeo ngamani.
Mwenda tezi na omo. Marejeo ngamani.
Kwa hiyo hii siku ya ngamani tulitegemea kwamba Kibu atazunguka dunia nzima, atarudi Simba Sports Club, kwa sababu kuondoka kwake hakufuata misingi ya kitaasisi na misingi ya mpira wa miguu. Amerejea kijana wetu Kibu Dennis, na lazima tuwaambie kwamba tunampenda vibaya Kibu Dennis. Amerejea na jana amekuwa na kikao na benchi la ufundi, amezungumza nini, lakini wameelewana na mwalimu amemkubali kumpa nafasi kwenye kikosi, na ndio maana leo mmemuona amefanya mazoezi. Kwa hiyo kwenye upande huu wa technical no problem, kila kitu kinakwenda vizuri. Kibu ataendelea kuitumikia Simba Sports Club na mwalimu ataendelea kumpa nafasi kulingana na mahitaji yake. Lakini kwenye level ya utawala, Kibu Dennis tunamtafsiri kama mtovu wa nidhamu ambaye alipaswa kuwa kazini na hakuwepo kazini na hakukuwa na taarifa sahihi yuko wapi. Sasa kwenye level ya kiutawala lazima tuchukue hatua za kinidhamu ili kukomesha jambo hili. Tunachukua hatua za kinidhamu ili mchezaji mwenyewe ajutie makosa yake, namba moja. Namba mbili, wachezaji wengine watambue kwamba kufanya hivi ni kosa, na namba tatu ni kutengeneza taasisi yenye misingi ya sheria, nidhamu na utaratibu. Kwa hiyo internally, kwa maana ya ndani, lazima Simba Sports Club tuchukue hatua dhidi ya Kibu ili kukomesha jambo hilo. Na mchezaji ukiwa na hili ningependa kuliweka very clear. Inawezekana alikuwa na wasiwasi, alikuwa na uoga kwamba nimesaini mkataba, watakubali kweli kuniruhusu na vitu kama hivyo, ndio maana akaamua kujilipua. Unaweza ukamwelewa, lakini tuwatangazie rasmi wachezaji wa Simba, ukipata malisho mema, cha kufanya tupe taarifa, tuwasiliane na klabu yako inayokutaka. Sisi hatuna shida hata kidogo kwenye kumwachia na nafsi ya mchezaji ikishakataa kubaki Simba, sisi tuko tayari kukutoa hata bure, uende unakoenda kama kunakupa furaha, lakini usitumie njia za panya. Sisi Simba Sports Club